Hivi majuzi kuna baadhi ya viongozi tuliwaambia wanaotaka kutumia rasilimali hizi za taifa kujipa sifa za ziada katika kuchaguliwa. Kiongozi anashindwa kutaja sifa zake za kuchaguliwa, anaanza kuambia wananchi wakafanye uvuvi haramu, au anaanza kusitisha zoezi la doria linalolinda rasilimali kwamba kwa sababu hiki ni kipindi cha uchaguzi. Tunazidi kusisitiza Watanzania wasimamie sheria. Rasilimali hizi za uvuvi zitalindwa muda wote bila kuzingatia majira ya mvua au ya jua. Bila uchaguzi hauwezi kuwa na mahusiano na ulinzi wa rasilimali hizi. Kwa hiyo nataka kusema tena kwamba viongozi wote wanaohusika wahakikishe kwamba, na leo tunaunga mkono hili azimio kubwa la dunia ambalo litaleta mchango mkubwa kusimamia kwa dhati hizi rasilimali tulizo nazo ili tuendelee kuzivua kwa uendelevu kwa leo na siku zijazo. Mheshimiwa Spika, sitaki niende nje sana ya muda huu ulionipa, lakini niseme swala la bycatch. Swala la bycatch, waheshimiwa, tunaliangalia changamoto zake katika haya marekebisho ya kanuni ambayo tunayazungumza. Tunataka tuziangalie changamoto zake ili kuweka utulivu na kuondoa malalamiko yaliyoko hivi sasa ya bycatch. Na mwisho, swala la kuextend ile continental shelf ambayo imezungumzwa hapa, nimshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya mambo ya nje, ametoa ufafanuzi mzuri, lakini na mheshimiwa aliyezungumzia hoja hii pia naye alizungumza vizuri. Na sisi tuseme kama serikali tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba tunafikia haya malengo yetu ambayo tunayoyatarajia. Mheshimiwa Spika, nalishukuru sana tena bunge lako na nalishukuru sana tena bunge lako katika kuunga mkono hii hoja iliyoko mbele yetu kwa sasa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana kwa uhitimishaji wa hoja hiyo. Sasa Waheshimiwa wabunge, naomba niwahoji kuhusiana na azimio la Bunge la kuridhia mkataba wa kimataifa wa FAO wa kuzuia uvuvi haramu kupitia bandari za nchi wanachama. Wanaoafiki waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki. Nawashukuruni sana waheshimiwa wabunge. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, tunaishukuru sana serikali kwa ujumla wake pamoja na wataalamu wetu kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya, na tunawaunga mkono. Tuendelee na doria. Habari ya kufuata sheria haina cha uchaguzi wala nini. Wananchi wetu wajue kabisa lazima rasilimali hizi ili ziendelee kuwepo, lazima tufuate taratibu na sheria. Bahati mbaya ni rasilimali ambazo zikitoweka zimetoweka jumla zilizo nyingi. Kwa hiyo lazima tuzilinde na tuunge mkono taratibu tulizojiwekea, kwa sababu sheria zinapitaga kwenye bunge hili hili. Sasa ukionekana mbunge tena unapinga sheria huko mtaani, kwenye jimbo lako na kadhalika, ni kitu cha ajabu sana. Siasa isiwe ni mahali pa kutia moyo wananchi katika kuharibu rasilimali zetu. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, tunaamini kabisa utekelezaji wa azimio hili utaenda vizuri, na lile swala ambalo umetuambia la kwamba huenda bandari ya uvuvi ikaanza kujengwa haraka sana hivi karibuni kati ya kule Kilwa au Bagamoyo, nadhani Bagamoyo labda ni Mbegani au somewhere, ni jambo jema sana sana sana, litatusaidia sana katika kuongeza mapato yetu yanayotokana na uvuvi wa bahari kuu. Asanteni sana.